Habari za ulimwengu. Israeli yaonyesha mashaka ya Irani kuondolewa vikwazo. Israeli imeonyesha wasiwasi mkubwa wa huenda mataifa makubwa yaliondolewa Irani vikwazo kwa makubaliano yasiyo ya kuridhisha katika kuachana na mpango wake wa nyuklia. Kauli hiyo imetolewa na waziri mkuu wa taifa hilo Naftali Bennett ikiwa kabla ya kuanza kwa mazungumzo mapya ya mzozo wa nishati ya Irani na mataifa makubwa kwa zingatio la makubaliano ya 2015. Waziri Mkuu Bennett aliliambia baraza lake la mawaziri kupitia televisheni kwamba ujumbe huo wamewasilisha kwa yeyote, iwe kwa Marekani au kwa mataifa lingine lolote linalofanya mazungumzo na Iran. Kauli hiyo imetolewa wakati ambapo mwanadiplomasia wa Iran Mohammad Ghaebi akinukuliwa na shirika la habari la Iran ISN kwamba timu ya Irani iliwasili mjini Vienna jana Jumamosi na kuanza mikutano katika ngazi ya wataalamu ambayo inahusisha viongozi wa timu za majadiliano za Urusi na China pamoja na mratibu wa Umoja wa Ulaya Enrique Mora. Nayo NATO yasema yaonyesha mashaka ya Irani kuondolewa vikwazo. NATO yasema mgogoro wa mpakani mwa Belarus haujamalizika. Katibu mkuu wa Jamhuri ya Kujihami NATO Jens Stoltenberg ameonya kuwa mzozo wa wahamiaji katika mpaka wa mashariki mwa Umoja wa Ulaya bado haujakwisha, katika wakati ambapo wakimbizi kutoka Belarus wanajaribu kuingia katika eneo hilo kinyume cha sheria. Akizungumza na kituo cha television cha RTV, Stoltenberg amesema mzozo huo umepungua makali tofauti na ilivyokuwa hapo awali, lakini ni mapema mno kusema umemalizika. Mvutano umeongezeka kwa majuma kadhaa sasa baada ya wahamiaji kutoka Iraq, Yemen, Syria, Afghanistan au Iran katika kuvuka na kuingia katika eneo la Umoja wa Ulaya ambako mataifa ya Poland, Lithuania na Latvia yameathiriwa vibaya. Wengi wanaamini mzozo huo umetengenezwa kwa makusudi na mtawala wa muda mrefu wa Belarus Alexander Lukashenko katika kile kinachoelezwa kuwa analipiza kisasi dhidi ya vikwazo vya Umoja wa Ulaya kwa serikali yake. Na jeshi la Ujerumani kuwasafirisha wagonjwa wa COVID-19 kutoka jimbo la Bavaria kwenda Hamburg. Jeshi la anga la Ujerumani lipo katika maandalizi ya kuwasafirisha wagonjwa COVID-19 kutoka katika eneo lenye maambukizo mengi huko jimboni Bavaria na kwenda kupatiwa huduma za matibabu mjini Hamburg. Hatua hiyo ina lengo la kupunguza msongamano mkubwa wa wagonjwa katika vyumba vya matibabu kwenye maeneo ambayo yameathiriwa zaidi na wimbi la 4 la maambukizi ya virusi vya korona. Ndege ya kuwasafirisha wagonjwa Chap A310 Med Evac ndiyo itakayowachukua wagonjwa kutoka Munich hadi katika jiji la kaskazini la Ujerumani. Katika kipindi hiki ambacho hospitali zikielekezwa kuzidiwa kutokana na nafasi ya ongezeko ya maambukizi katika jimbo la Bavaria. Ndege hiyo yenye uwezo wa kuwasafirisha wagonjwa 6 mahututi kwa wakati mmoja imekwisha wasili mjini Munich ikitokea mjini Cologne, eneo ambalo kwa kawaida ndiyo maskani yake. Na Uingereza yataka kuitisha mkutano wa dharura na Ulaya baada ya kutengwa na Ufaransa. Serikali ya Uingereza leo hii imetangaza mipango ya kufanya mazungumzo yake yenye juma hili na mawaziri wa Ulaya kuhusu mzozo wa wahamiaji hadi ya kuzuiwa kushiriki katika mkutano wa mzozo wa Ufaransa. Waziri wa mambo ya ndani wa taifa hilo Priti Patel alizuiliwa kushiriki mkutano wa Jumapili wa Karasia baada ya waziri mkuu Boris Johnson kusambaza ujumbe wa barua kwa Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa akielekeza Matakwa ya serikali yake yanayopaswa kuchukuliwa hatua za pamoja. Kufuatia tukio hilo, kuzama na kufa maji kwa watu 27 kwenye mlango bahari wa kuingia Uingereza Jumatano iliyopita, Peter ameandika kupitia Twitter kwamba ataitisha mkutano wa dharura na wenzake wa Ulaya kwa lengo la kudhibiti maafa zaidi katika eneo hilo. Hata hivyo, hakutajwa na maelezo zaidi kuhusu eneo au hata muda wa mazungumzo. Lakini leo hii mawaziri kutoka mataifa ya Ufaransa, Ujerumani, Uholanzi na Ubelgiji wanakutana katika mji wa bandari ya kaskazini ya Ufaransa wa Calais kufuatia vifo hivyo vya watu 27 vya raia wa jamii ya Kikurdi ya Iraq. Tukio ambalo linaelezwa kutokea wakati wakivuka kutoka Ufaransa kwenda Uingereza wakiwa katika boti dhaifu. Na kiongozi mkuu wa jeshi wa Sudan, General Abdul Fattah Burhan, amewafuta kazi majenerali wanne ambao ni maafisa wa intelijensia na kumbadilisha mkuu wa usalama wa taifa. Habari hiyo ni kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters ambalo limevinukuu vyanzo viwili tofauti. Taarifa hii inafuatia kuteuliwa kwa mkuu mpya wa usalama wa taifa ikiwa ni wiki moja baada ya jeshi kufika makubaliano ya kumrejesha katika wadhifa wake Waziri Mkuu Abdalla Hamdok ambaye aliwekwa katika kizuizi cha nyuma baada ya mapinduzi ya Oktoba tarehe 25. Na Papa atoa wito wa kuwasaidia wahamiaji. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amezitolea wito serikali duniani kote kuongoza jitihada katika kuwasaidia wahamiaji na wakimbizi, huku akitangaza kusitisha ibada kutokana na kasi ya ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona. Kauli hiyo ya Papa Francis katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro lilionekana kuzilenga serikali na majeshi, huku akieleza kuhuzunishwa na vifo vilivyotokea katika eneo la mlango bahari wa kuingia Uingereza, mpaka wa Poland na Belarus pamoja na Bavaria ya Mediterania. Papa Francis ana mpango wa kwenda Cyprus na baadaye Ugiriki katika ziara ambayo imepangwa kuanza Alhamis, ambapo pamoja na mambo mengine anatarajiwa kukutana na wakimbizi. Na mazungumzo ya awali ya nyuklia ya Irani yaanza Uswizi. Timu ya wajumbe wa Iran kwenye mazungumzo ya nyuklia imekutana na kufanya mazungumzo na baadhi ya wawakilishi wa mataifa yaliyosaini mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 kati ya Iran, mataifa yenye nguvu ulimwenguni kote. Na waziri mkuu wa zamani wa Cambodia afariki dunia. Waziri mkuu wa zamani wa Cambodia Mwanamfalme Norodom Ranariddh amefariki dunia nchini Ufaransa. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa Wizara ya Habari wa Cambodia ambaye ameisambaza kupitia ukurasa wa Facebook. Chama cha siasa cha mwanamfalme Ranariddh aliyekuwa na umri wa miaka 77 kilishinda uchaguzi wa mwaka 1993 na aliondolewa madarakani kwa mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 1997. Mapinduzi hayo yalifanywa na mshirika wake wa muungano na hasimu wa kisiasa Hun Sen ambaye alisalia madarakani kama waziri mkuu wa Cambodia kwa zaidi ya miaka 20. Na hizo ndizo taarifa kuu ambazo tumekuletea asubuhi ya leo. Ila endelea kukaa hapo hapo katika Kutufuatilia, maana kazi yetu ni kuwajuzeni nyinyi kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania na katika pande zote za dunia, na kila baada ya masaa mawili na kuletea taarifa. Basi hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo asubuhi na mapema kabisa na kuletea zile kurasa za magazeti. Naweza kukusomea vichwa vya habari, kurasa zote za magazeti, vichwa vya habari vya mbele na nyuma magazeti yote ya hapa nchini Tanzania. Basi natakieni siku njema na asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.